Kwa majina naitwa Olinda Very Shayo, ni mtoto wa kwanza katika familia ya Mr. and Mrs. Very Shayo. Gideon nimekutana naye 2021 mwishoni kwenye mwezi wa 10. Yes, nilimkuta ofisini kwake, tukasalimiana. Nilienda kumsalimia rafiki yangu. Nilipofika nikamkuta na yeye tukasalimiana. First day nilipokutana naye hakuitika salamu yangu. And nikamaliza mambo yangu nikaondoka. Nilipoondoka rafiki yangu akaniambia kesho uje. Kwa kuwa nilikuwa nipo Dar es Salaam bado, nikarudi kwa rafiki yangu kesho yake. Nilipofika nikamsalimia akaitika, then tukaendelea tu na maongezi kawaida, kujuana, naitwa nani, hivyo. Then akaniambia wakati unaondoka nitakupeleka. Akanipeleka, nikafika jioni nikaondoka, akanipeleka mpaka karibia na nyumbani, alafu yeye akarudi. Ndio tukaanza sasa mawasiliano. Tulidumu kwenye urafiki almost kama 4 months. Then mwezi wa 4 2022 ndo tukaanza mahusiano. And katika kuanza mahusiano tumepitia a lot of things. Tumegombana, tumefika, tumepatana, tulikuwa hatuongeleshani sometimes hata miezi miwili mitatu, lakini ndo hivyo tukafikia mpaka hapa tulipofika.
Nimesha hivi bado hujahisi waga napoteza utimamu usipopokea simu yangu nafoka kama simenti.
First day ananiomba, amini tunakutana, hakuniomba namba yangu, ila alikuwa anachukua habari zangu kupitia rafiki yangu, kwamba alikuwa anauliza Olinda anakuja leo, anaambiwa ndio au leo haji. Hivyo tukaenda tukaenda, kuna siku akawa amenipeleka nyumbani, aliponifikisha akaniomba namba ya simu, akaniambia ili nipate mawasiliano yako kama utaweza kuja kesho. Siku 6 nikampatia namba hiyo hiyo siku. Baada ya kufika nyumbani akanitumia SMS, umefika nyumbani? Nikamwambia ndio nimefika. Akaniambia okay, nikutakie usiku mwema. Tukaendelea hivyo, kukakucha asubuhi akaniuliza unakuja? Nikamwambia sina uhakika. Then sikwenda siku inayofuata, nikakaa kama siku 2, ya tatu ndo nikaenda. Nilivyoenda kulikuwa kuna sherehe, kuna harusi. Kwa hiyo nilienda kwenye hiyo harusi. Nilipofika kukawa kumegawiwa mtori. Huo mtori ndio uliotufanya mpaka sasa tukafika hapa tulipofika.
Safari ya milele nakupenda we.
Gideon ana changamoto zake nyingi sana, japo sio nyingi, pia sio chache, kwa sababu ni mkorofi kwa kiasi fulani, ni mkorofi, ni mgomvi, ni mchokozi, lakini pia ana upendo. Sometimes unaona kabisa huyo mtu kweli ananipenda, na pia sio mwepesi kukata tamaa. Mnaweza mkagombana mkafikia hatua ya kwamba mimi simtaki tena, lakini he is the one ambaye anakushika mkono anakwambia tutafika, tuendelee. Kwa hiyo ana mapungufu yake na ana mazuri yake pia.
Usiponiona pumzi na bananana, eti baby kweli.
Naam, kwa majina naitwa Gideon Blasius Mkalawa. Nimezaliwa wilaya ya Njombe, mkoa wa Njombe. Ni mtoto wa kwanza katika familia ya Blasius Mkalawa. Katika familia ya Blasius Mkalawa tupo watoto watano na mimi ni wa kwanza. Nawashauri vijana kwenye suala la mahusiano kuwa wavumilivu sana. Katika miaka 2.5 hiyo ambayo tumekuwa kwenye mahusiano haikuwa rahisi. Imekuwa na Kupanda na kushuka, milima na mabonde, furaha, kugombana kidogo, lakini hatimaye nafika sehemu nzuri. Kwa hiyo kikubwa kwa vijana ni kuwa wavumilivu, kuwa wavumilivu katika swala la mahusiano. Sio jepesi mpaka kufika hatua kama hii, inahitaji uvumilivu, kwa sababu kuna mambo mengi mnayapitia, ila usipokuwa mvumilivu huwezi kuyafikia au kufikia lengo. Nashukuru sana wanakamati, kamati ya maandalizi kwa kujitoa kwa hali na mali kufanikisha shughuli hii ya leo. Nashukuru wazazi kwa malezi na kwa mwongozo mpaka kufika siku hii ya leo. Lakini vile vile nashukuru ndugu jamaa na marafiki kwa kunitia moyo, kwa kunipa sapoti kufikia siku ya leo. Mwambia mke wangu Olinda Veli Shayo kuwa ninampenda sana, nitamtunza siku zote za uhai ambazo Mungu atatujalia kuwa pamoja hapa duniani, yeye pamoja na watoto tutakaojaliwa na Mungu.
Mimi ni Blasius Mkalawa ambaye ni babake na Gideon Mkalawa. Gideon amezaliwa mwaka 93 mwezi wa 9 tarehe 27. Kwa hiyo Gideon alizaliwa Kifanya, lakini baada ya kuzaliwa amekuja kuanza maisha ya toka utoto hapa Dar es Salaam, tukiwa tunaanza maisha Manzese. Kwa hiyo walivyotoka Manzese tumekuja Kimara Suka hapa, amekwenda kuanza shule ya msingi Kimara B. Amesoma Kimara B toka darasa la kwanza mpaka la saba. Alivyomaliza darasa la saba akachaguliwa kwenda sekondari Kiluvya. Kiluvya amesoma mpaka form 4. Alipomaliza sekondari form 4 akaenda chuo cha biashara CBE. Amesoma pale miaka yake mitatu, hatima yake amemaliza mwaka 2017. Ndo kaanza safari ya maisha yake katika kuhangaika hapa na hapa. Napenda kutoa shukrani zangu kwa watu waliomlea Bwana Gideon mpaka kufikia hapo. Cha kwanza nashukuru watu wa jumuiya hii ya Mtakatifu Cecilia ndio waliomlea. Pili, nashukuru hata uongozi mzima wa parokia hapo na fadha ambaye alikuwa paroko aliyemlea. Amemlea kwa maisha ya kuwa mcha Mungu mpaka amefikia hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana hawa watu. Shukrani zangu ziwafikie hata hawa ambao walikuwa ni washauri sana juu ya ndoa hii ya juu ya hili jambo la kufikia kutoa uamuzi wa kufunga ndoa. Mungu awabariki sana. Ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa inahitaji mawasiliano na mwenzio. Pili, ndoa inataka kuheshimu hata wale ndugu na majirani wote. Pili, mwisho nachowatakia ni maisha mema.
Mimi kwa majina naitwa Ntelma Filipo Mgaya, ni mzazi wa Gideon Mkalawa. Napenda kumshukuru Mungu kuona kwamba Gideon ameweza kulelewa na sisi wazazi toka mdogo Amekuwa mpaka hapo alipofikia. Baada ya kuwa tayari anaweza kujitegemea, kusoma shule ya msingi kwenda sekondari mpaka kuingia chuo, ameanza kuendelea na maisha yake binafsi ambayo tayari ni mtu mzima anayejitegemea, na sisi wazazi tukiwa mbali naye. Napenda kutoa shukrani zangu kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaishi naye wakati sisi tukiwa mbali naye. Tukianzia kabisa na majirani, ndugu jamaa na marafiki, nikiendelea na watu wa kanisani, mafadha na watu mbalimbali ambao waliweza kuendelea kumshauri kwa habari ya kufikia kuweza kutoa maamuzi ya kufunga ndoa. Nashukuru sana kwa sababu ingekuwa ametutegemea sisi wazazi, yamkini tungeweza tukachelewa, lakini wale waliokuwa naye karibu ndio waliweza kufanya kumhimiza ili aweze kufikia hapa alipofikia. Ni kiukweli natamani tu nirudie labda neno moja mbili. Gideon alikuwa ni mpambanaji toka utoto wake. Alikuwa anapenda kuiga vitu fulani, alikuwa hakubali kushindwa. Kwa hiyo naamini kwamba ile hali imeendelea kumtawala kwenye maisha yake mpaka hapa alipofikia. Na ndio maana huwa hakubali kushindwa. Yaani huwa anatamani apambane mpaka kwenye eneo fulani ili ahakikishe amefanikiwa toka udogo. Kwa hiyo unaona ile hali bado inaendelea kuwa ndani yake na Mungu ndivyo alivyomweka. Lakini kuna watu nyuma yake ambao waliweza kumlea, waliweza kumfikisha mahali hapo, tukiwemo na sisi wazazi. Mungu wa mbinguni awabariki sana wote waliohusika kwa malezi mazuri mpaka amefikia hatua hii. Asanteni sana.